Yaani ndugu yangu huwezi ukaamini, tokea tulivyomzaa huyu mtoto hakuwahi kuongea mpaka leo, na nishajaribu kwenda kwa waganga na waganguzi, lakini wapi. Wewe usione aibu kuona mwanangu hivi na hivi.
Tena afadhali vile nimewakuta na naona mlivyozunguka hivi mnapanga kikao vile nani afate kwenye kufa. Sasa kwa taarifa yenu, hiki kikao na kivunja, hamna kikao cha kichawi.
Samahani we dada. Kawaida sisi wa Tanzania kila unapokuta mkusanyiko wa watu lazima uanze na salamu. Sasa umetoka huko hata salamu hauna, unaongea tu. Si tukueleweje?
Sina haja ya kusalimiana wachawi wakubwa vibwengo nyie. Mtoto wenu vile mnajifanya kila siku, oh bubu, mwanangu haongei. Huyu anaongea vizuri. Kama haongei, anawakitia nyinyi wazazi wenu.
Nisikilize wewe. Mwanangu toka nimemzaa mpaka hapo alipofikia, mimi ndo mama yake. Sijawahi kumsikia ameongea hata mara hii.
Sasa mimi namjua vizuri. Anakuektia wewe. Huyu vile anaongea na kila atakapotaja jina la mtu lazima afe. Juzi amemtaja Juma. Hajafa. Kulikuwa kuna msiba. Jana amemtaja mweupe, leo hamna msiba. Mchawi wakubwa nyie. Mmekaa hapa kudiskasi uchawi tu. Sasa nakwambia hivi, wewe unayejifanya vile kiziwi, kibubu, husikii. Sasa hivi ukinitaja jina langu hapa umenoa. Na ole wako. Mchawi wakubwa.
Lakini mimi mwanangu hajawahi kuongea ndugu yangu. Mbona kama
Amadi mshenzi.
Ameongea.
Ndiyo kaongea, nimemsikia mwenyewe kasema hapa Amadi mshenzi wego.
Hata mimi nimemsikia.
Amadi mshenzi.
Mwanangu ameongea jamani.
Mnafurahi nini sasa? Mnafurahi nini sasa? Eh? Mnasema nini sasa? Mtoto ndo kashasema, bi mkubwa kaja hapa kashasema kabisa, wanangu mimi mfungwa pipi. Mfungwa pipi wanangu kesho. Na danja wanangu.
Sasa bwana Amadi mshenzi wego, huwezi kudanja. Hizo zote ni imani za watu wa mitaani. Watu wa mitaani akili ya waga wanaga. So mbona dada mwenyewe kafunga kilemba kama Jux? Unafikiri atakuwa na akili huyo? Mtoto akili anafunga kilemba kama Jux. Yule akili hana, mimi ninavyomuona kabisa, na hizo zote ni imani za kishirikina za mtaani, wanapeana ujinga. Bwana yule mtoto ni kibakia wigo, lakini ninachokwambia ni hivi. Sisi katika familia yetu hakuja kuoga na mganga wala mchawi.
Kweli sisi hatujai kuamini mambo ya kishirikina, sisi ni watu wa kanisani, msikitini. Kwa hiyo usihofu. Mambo yasiwe mengi ndugu yangu. Amadi, wewe nenda, nitakuita kwenye issue yangu ile baadaye, sawa? Katuletee maji, nenda na mtoto.
Twende mwanangu.
Karibu ndugu yangu, karibu sana.
Huyu mpuzi kumbe anaongea wigo. Mimi mdoto nataka kuniambia bwana mjomba shikamoo.
Wewe nini una matatizo gani?
Wanangu wenyewe hamna taarifa.
Taarifa gani?
Amadi Kebo amekuta amedondoka leo kwake amekufa.
Bwana mshenzi wigo amekata roho wigo. Shida nini?
Hatujui tu amekufa ghafla. Yaani hapa mimi ndo nilikuwa na wahi msibani hivi. Wanangu, mimi nawahi.
Au ndugu yangu itakuwa ile habari ya kusema kwamba mwanangu akimtaja mtu jina na kufa, maana yake jana alimtaja Amadi mshenzi.
Kama ni kweli vile, au yule mtoto Israeli amevaa ngozi ya kondoo tusimjue, mtoto Israeli yule. Anasema kesho jina lako, kesho anakubakia wewe. Tuwe nyumbani.
Twende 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 twende.
We. Nye nini? Nini?
Yaani Amadi mshenzi amefariki.
Wewe. Nisikilizeni nyinyi. Hebu acheni utani wenu unajua. Nyinyi mshazoea tu utani utani muda wote. Naomba mnielekeze vizuri. Amadi gani huyo alokufa?
Hamna anayejua amefariki vipi. Sisi wenyewe katufuata tu kipenseli, katuambia bwana nimetoka kwenye msiba huko, bwana Amadi mshenzi Rwego amefariki. Hatujui shida nini bwana Amadi mshenzi Rwego amefariki. Tunasikia tu kafa nje.
Hebu subirini. Amadi huyo Amadi gani? Amadi jana tulikuwa naye hapa kama mnakumbuka, na ile ilikuwa ni jioni kabisa. Hakuumwa, hana kipele wala hajaumwa. Vipi mnaniambia amekufa?
Wewe elewa hivyo. Hamadi amekutwa nje kwake ameanguka, amefariki. Hamadi huyu ambaye tulikuwa naye jana, Hamadi mshenzi.
Nini? Amesemaje? Ametaja jina la nani? Jina langu mimi au kataja jina la nani?
Kakutaja.
Bamdogo Dadiola.
Ha! Umeona? Umeona ukienda kata jina langu? Hivi wewe mtoto una shida gani na mimi kwani wewe mpaka utaja jina langu, sio jina la baba yako?
Ah, si babake mdogo lakini.
Ah, tulia, sitaki kuongea na wewe. Unanitajaje mimi? Huyu si bubu. Na kitaja watu wanakufa. Kwa mtoto nimekosea nini wewe mimi? Au kwa sababu nimeitwa baba yako mdogo basi unaamua uniue, si ndio? Basi badilisha hilo jina, mwisho weka S. Sema Dadiolase. Si ndio?
Ah, lakini amekutaja wewe ni babake mdogo.
Babake mdogo nani wewe? Mimi ndo baba mdogo naye. Weka S mtoto, nitakuja nikukate kwa umeo wewe.
Shemeji, naomba mwanangu usimuhusishe kabisa. Kuhusu vifo vyao hao ni Mungu kapanga, lakini sio mwanangu. Tusivurugane. Tusivurugane kabisa. Kama kataja jina lako basi kataja limeisha. Tuone itakapokuwa hiyo kesho.
Kama kataja jina lako basi ndo kwa wewe ndo hawi mchawi.
Mimi nimeshamaliza.
Okay, sitaki kusikia malumbano tena. Mke wangu, sisi tunaelekea msibani. Tutakupa taarifa zote ambazo za msibani zinatokea. Naomba mchukue mtoto, umuogeshe, then uje msibani na wewe pia. Sijui unanielewa?
Mimi naona kama mnanichanganya.
Kwa hiyo umelizika kwamba mimi kesho niitwe Dadiola RIP Wigo.
Hebu achana na mambo, achana na imani za kijinga. Hebu twende msibani. Unajua msibani wa ndugu yetu yule.
Kwa ndugu yetu sawa, lakini kataja jina langu wewe nitakukawa kwa mumeo wewe.
Achana naye bwana, acha mambo hayo ndugu yangu.
Futa jina hilo, unijue.
Kudadeki.
Kuna nini?
Hapa kuna taarifa mbaya mbili ya msiba, umetokea msiba na msiba unafuatia.
Nani tena amekufa? Nani?
Dadiola kafa na mwanao hapa kantaja sasa hivi baba. Kwa hiyo na mimi nafuatia kufa. Jamani mimi nakufa jamani. Mimi sikupenda hata kabisa hili toto hili jamani. Mimi
usilie.
Nisilie kwa nini wakati nakaribia kufa?
Ngoja tu nikwambie ukweli. Mume wangu kiukweli kabisa huyo mtoto sio wako. Nimeulizana jirani mmoja hapo mtaa wakati anaitwa Mzee Gati.
Kwa hiyo unataka kuniambia kweli?
Samee mume wangu.
Kweli ulizana nani jirani Mzee Gati yule? Ndio ulizana naye huyu mtoto. Kweli mke wangu kweli. Na maana baba yake ashakufa anakupenda kweli mke wangu.
Mtipe. Mtipe.
Umeniita mke wangu? Kaniita. Mwanzo kaita baba amekufa baba yake mwenyewe. Sasa hivi ananiita mimi tena. Sasa ndo mambo gani hayo? Kwani umekosa watu wengine kuwaita? Kwani singemuita hata mama yako kwa siku ya leo mimi nipumzike hata wiki moja? Ndo mambo gani hayo jamani mimi leo? Ina maana mimi ndo naenda kufa. Ina maana mimi nitakufa mke wangu. Ah, kubabeki. Mwenzako nilijua nimepona. Kubabeki nakufa mimi. Hela yangu iliyokopo ndani nunulia majeneza. Na we mtoto chumbani kwako lazima ukute mavi kabla sijafa. Naenda kunywa chumbani kwako. Sikubali.
Allah. Allah. Allah.